Wahudumu hao waliopaswa kuwahudumia wagonjwa waliamua kubeba mabango nje ya hospitali ya Level 4 ili kuishinikiza serikali ya kaunti kuwalipa mishahara yao ya mwezi Mei.
Workers hoye!
Hoye!
Nurses hoye!
Kulingana na katibu mkuu wa chama cha kitaifa cha wauguzi Willy Sifuna, amesema watalazimika kufanyia kazi nyumbani kwa kushushwa moyo na mwajiri ambaye kwa mara nyingi hupuuza malalamishi yao.
What we are saying, without salary by Monday, nobody will come on duty, despite the fact that we have the challenge of the coronavirus pandemic.
Na wanaomba tunyamaze ili wameze pia hiyo allowance. Na tunasema tunataka COVID allowance kama wafanyikazi wengine wa serikali ya Kenya.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa maafisa hao Geoffrey Nyongesa amesema hawajapokezwa fedha zilizotengewa kukabili janga la corona.
We have issues to do with COVID allowance. His Excellency, the President, has the best interest at heart of us as healthcare providers. He allocated the COVID allowance, of which up to now, nothing has been spoken up to for. Up to now, nothing has been spoken to any of our colleagues.
Hata hivyo, wagonjwa hii leo walilazimika kusubiri muda mrefu kabla ya kuhudumiwa kutokana na upungufu wa wahudumu wa afya. George Njoroge, K24, saa 1.